Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda amezitaka halmashauri zote nchini kutenga maeneo kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu ili wakulima kupata mbegu bora ambazo zitazalishwa kwa wingi na kuwafikia kwa urahisi wakulima ili waweze kulima na kukifanya kilimo kiwe chenye tija. Waziri Mkenda ameyasema hayo wakati akizungumza na wadau wa uzalishaji wa mbegu jijini Arusha, ambapo amezitaka halmashauri za wilaya ambazo zinatoza ushuru wa kusafirisha mbegu za mazao kuacha mara moja, kwani hakuna sheria inayoruhusu kutoza ushuru wa mbegu.
Kwa halmashauri wote tuzingatie sheria kwamba hatukusanyi kodi ile ya halmashauri ya SES kwenye biashara ya mbegu. Najua tuna changamoto kwa baadhi ya halmashauri chache, bado wakiona mbegu zinasafirishwa wanataka kuchaji. Mbegu bado ni mtaji na bado tunahitaji kuongeza uzalishaji wa mbegu. Kwa hiyo naomba wale wote wanaohusika na kukusanya SES wakiona ni mbegu, sheria inasema mbegu hazitozwi SES. Kwa hiyo
Baldwin Shuma, mkurugenzi mtendaji wa TASTA, anasema maeneo ya kuzalishia mbegu ni muhimu ili kutunza mbegu zinazopatikana hapa nchini na hiyo itazuia uagizwaji wa mbegu nje ya nchi.
Kutenga maeneo hayo pia halmashauri ihakikishe yanawekwa umwagiliaji ili tuweze kuzalisha mbegu katika mwaka mara mbili, na katika hilo pia litapunguza gharama za mbegu, na ni jambo ambalo sera yake ni muhimu sana, lakini inatakiwa ianzie kwenye halmashauri.
Upande wake, mkurugenzi wa biashara kampuni ya Queenswood Group Limited, Fatma Fernandes, amesema wameanzisha mfumo wa mawakala wa sekta ya kilimo nchini unaowezesha kununua na kuuza mbegu bora na kuweka kumbukumbu za mauzo na mikopo walioitoa, na wao wataichakata na kuiwasilisha serikalini.
Mnatumia hela nyingi kuweza kuuza mbegu zenu, pembejeo yenu. Mkitumia mfumo mnapunguza. Na hii whole need ilitokana na COVID. COVID imetuhit very much personally. So tunataka tuondoke kwa kufanya vitu traditionally, lakini tunataka tuje tuweze kufanya vitu kimtandao zaidi, kwa sababu ndo dunia inaelekea huko. Hatutaki tuseme Tanzania bado tuko nyuma, hapana. Tanzania iko mbele katika agriculture, na Wakala Digital ndo ni mfumo ambao utatupeleka mbele zaidi.
Za wilaya, sisi kama AGRA tayari tunafanya kazi na halmashauri za wilaya kwenye ile eneo la mbegu kuhakikisha kwamba halmashauri za wilaya zinakuwa mbele katika kuzalisha na kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira mazuri ya wazalishaji wa mbegu na wasambazaji wa mbegu katika maeneo ya kihalmashauri. Hiyo ni moja ya mradi ambao bado tunaofanya tayari katika halmashauri za wilaya kadhaa hapa nchini.
Hata hivyo, amesema mfumo huo umebuniwa kwa kushirikiana na AGRA na tayari wapo katika mikoa 7 ambapo tayari mawakala 600 wameshajiunga na mfumo huo ambao unarahisisha mbegu kumfikia mkulima. Hivyo mfumo huo ni mkombozi na lengo likiwa ni kuhakikisha mfumo huo unaenea nchi nzima.